Watching DuniaTV, ulimwengu wa kisoka, sauti ya mashabiki duniani.
Yako bwana.
Safi bwana.
Kwema.
Safi kabisa.
Wanasema Simba kwa Mkapa huwa hatoki mtu.
Hiyo ndio kauli mbiu. Simba kwa Mkapa hatoki mtu ni kauli mbiu yetu.
Kama slogan ya club.
Ndio manake.
Club mmekubaliana kwamba Simba kwa Mkapa hatoki mtu.
Ndio manake. Na hata wewe unajua kwamba Simba kwa Mkapa hatoki mtu.
Lakini unasema bado pira lile hatulioni, pira likitembea
Unajua klabu bingwa sio kama ligi yetu hii ya kwetu hii.
ya ndani
Kama ligi ya ndani. Yaani klabu bingwa unachoangalia pointi. Sisi tumeanza mechi vibaya. Tulifungwa kule tukaja kufungwa na ile nani nyingine Horoya hii. Kwa hiyo ikawa tupo katika mazingira magumu sana. Lakini bahati nzuri Mwenyezi Mungu akaleta wepesi, tukaenda kwa hivyo tukampiga, tukampiga tena tuna pointi 6 na leo lazima tumpige ile 3 tunakuwa na pointi 9. Kwa hiyo Simba tunafuzu.
unaenda robo finali. Japo kama mmeanza vibaya
Yaani hata kama kwanza vibaya, sisi tuna pointi 6. Huyu mtu anakula 3 hapa. Kwa jumla 9. Tukienda kule nani kule kwa Raja Casablanca, sisi tuna supply tu, tunataka tu duoni basi maisha yaende.
kwa Raja.
Tunapiga mpira mwingi kuliko hata kama tulipiga hapa ule.
Pira kubwa.
Ndio maana yake. Tule bora tuende kuliona kule. Hapa leo tunapiga tu tofauti tofauti, lakini tunapata pointi 3.
Lakini mnapata point 3, lakini wana Simba waridhiki.
Unajua issue ipoje?
Ushindi kibichu.
Issue ipoje ujue? Kweli sisi tuna pointi 6 na magoli mawili, sawa? Lakini haijalishi klabu bingwa haitaki hivyo. Klabu bingwa anataka pointi hizi 3 zitoke. Swala kwamba mpiga mpira mwingi, unaweza kupiga mpira mwingi mwisho wa pili unafungwa na kwa sawa na hakuna. Sisi leo mpira wetu utakuwa mzuri kivile. Umeelewa? Lakini pointi 3 tunafanyaje? Tunapata.
Zile la za mama zile mwananchi kama anazikomba hivi, zile za mama.
Kufanyaje?
Hela za mama zile mwananchi anazikomba.
Unajua?
Na milioni 30.
Ngoja nikwambie kitu, umeelewa? Sisi kwanza kitu cha kutufurahisha na wananchi, yaani wanatukosea.
Kuvunja heshima.
Yaani sana kwa sababu ukiangalia tuliko sisi, mwananchi kafeli ndo kaepo kule. Sisi tuliko kuwepo kule hatujafeli.
Hujafeli.
Yeye mwananchi kafeli ndo yupo kule. Yaani best loser yupo best loser. Sisi tupo klabu bingwa. Yaani angalia yeye bingwa wa nchi anacheza best loser. Sisi anacheza shirikisho.
Shirikisho. Wewe sio bingwa.
Sisi bingwa ndo mpaka leo bado na mpaswa mtu 3 leo.
Sio klabu bingwa.
Kwa hiyo yaani ukitufurahisha kidogo unatuvunjia heshima.
Shusha wanakushusha.
Yaani unashusha hadhi sana. Yaani ukiniambia swala la Yanga mimi kwa kweli yaani naona kama mtangazaji unanivunja moyo kwa kiasi fulani.
Lakini wanasema Simba kufuzu robo finali sio story. Story kwenye nusu finali.
Na ndio maana tunakwambia leo tunapita sababu gani? Kwamba issue ya Simba sio robo final. Hata leo hii atoi macho kivile. Yeye anakuwa kama anakufa bao 3 kawaida. Sisi hapa nusu finali ndio issue yetu. Hello tumeshapita hii.
Taka.
Hii utake ndio hivyo hivyo, usitake tumeshapita.
Napita.
Ndio maana yake.
Asubuhi tu.
Yaani mapema kabisa. Na tukishapiga goli la pili, utaona biliani.
Yaani linatembea.
Utaliona.
Boli linatembea.
Utaliona. Kuna Mgunda pale leo tulimhusia jana, tulikaa naye kule tukamwambia Mgunda, mashabiki wanalalamika. Sio mimi, kuna bora itembee, nataka kesho watembeze bora.
Boli litembei.
Kwa hiyo wewe subiria dakika 60 ile kipindi cha pili utaona mzigo unaanza.
Pia linapigwa lile.
Kwa sababu wewe kuna full house, kwa hiyo kikosi chote kimetimia. Ila kuna majeruhi wawili tu, sawa dogo pamoja na yule Okra ndo majeruhi, lakini wengine wote mpaka Kibu Dennis, Kibu Denga mzee leo yupo uwanjani.
Kibu Dennis.